Huwezi mjua kama she's that, lakini akiwa kwenye hali ya slay, akiwa na ile hela, she's very beautiful.
Wewe.
Nywele kucha vyavutia umzuri mdada, wala haunaga makuu, sijawahi kusikia pahala unadanga.
Yeah.
Ni yule mtu ana pretend maisha kwa jamii, lakini deep down ye reality yake ni vitu vili tofauti.
Umpate yeye afurahi, maana wanawake hawa dada zetu huwa hapendi yeye awe sababu ya wewe kumpata.
Eyo cool kama kawa kama dawa. Welcome again ndani ya Link With na mwanako hapa Mshua Alice Ali. Sisi mastori kwenye mic ndo zetu, au sio bwana? Emu wastua washikaji zako IAA Media TZ ndo mchongo. Sasa leo Debby on the building na mwanetu fulani hivi, artist fulani masuala ya music tuko naye Kizumba House location, Link With Us. E bwana, karibuni sana watu wangu.
Thanks so much.
Asante.
Mmetisha kinoma noma, mmetisha mpaka mnaniogopesha sana.
Mnyama.
Thank you.
Ni kawaida tu mzee.
Yaani ni kawaida vitu kama hivi.
Yep.
Yeah, noma sana watu wangu. Debby, how do you feel? Tupo Kizumba House hapa, michongo naiona ilivyokaa kaa. Umeionaje mjeo?
Niko poa. I feel amazing. The environment, iko cool. Everything is okay.
Yeah.
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba kama nimewatambulisha kwa majina hivi, ila washikaji zetu wangetamani kuwafahamu, au sio bwana, wafahamu nini ambacho wanafanya. Mwanetu hapa pia kwamba michongo imekaaje. Tuishi humo mzee. Tuanze nani hapa hivi?
Ladies first.
Kwenye mic, yes.
Yeah.
Okay. Kwa majina naitwa Deborah, kifupi Debby, as you say.
Yep.
Of course, mi nimemaliza chuo mwaka jana na still niko mtaani right now, nafanya some activities.
Yep. Yep.
Kama vijana tunajikuza 1 2 3, hatutegemea elimu kwamba itatusaidia. Of course, as you know, jamii yetu ilivyo, watu ni wengi, huwezi useme kwamba utatafutwa uajiriwe peke yako, so unajitafuta peke yako.
Yes. Yeah.
So yeah.
Hiyo kubwa sana hiyo.
Yeah.
Kwangu mwanangu tunakaaje hapa?
Mimi Masinde, Sinde Bad, ukiniita hivyo utakuwa hujakosea.
Yep. Sinde Bad.
Ni mwanamuziki. Yeah, lakini pia kwa sasa nimebase sana kwenye kufanya hiyo Bongo Flava kwa maana ya uimbaji.
Yeah.
Lakini kama so muhimu pia ni mwandishi. Maskani yangu kwa sasa ni Arusha, lakini pia napatikana kwenye ile studio ambayo ni ndoto ya kila mwanamuziki wa Bongo hapa, Noise Maker pale ndo.
Yes. Yeah. Noise maker.
Yes.
Bango kubwa.
Hatari sana.
Au sio bwana? Mmetisha sana wanangu. Hivi kwa haraka haraka imekuja ile kwamba Slay Queen. Chap chap, yani mindset yako taswira inakuja kwamba ni dada design gani nini?
Kwa mfano kwetu Tanga huko vijijini, yani mimi ukiniamsha tu ukaniambia Slay Queen ni nani? Kwanza mimi itakuja picha mbaya. Kama ndo umeniamsha pap kijijini. Slay Queen kwetu ni yule mdada ambaye kuliko asivae vizuri, kuliko asiishi maisha ya kuigiza, na kuliko aishi yeye kiheshima kwa namna yoyote ile, basi yeye atakufa.
What? Yeah. Yeah.
Lakini kwa upande mwingine tukija mjini kulingana na mitikasi yetu kama msanii sasa, Slay Queen hapa namzungumzia mdada fulani ambaye mambo yake ameyapangilia sana.
Ndio.
Sio, umenielewa? Hata kama anakula mlenda, umeelewa, maharage fulani hivi kwake, ila say mwanangu kwenye kamera au kwenye jamii, basi vitu vingi atakuwa ana pretend kwa sababu ya kulinda hiyo brand yake. Yes.
Noma sana. Yaani kama kapangilia hata kama anakula mlenda ila mazingira mengine fresh.
Nasemaje? Hata awe analala chini, lakini kama kuna kamera, kama kuna hadhira ya watu ambao wanamfahamu yeye ni mtu fulani, bro, yani umng'oi yetu kwa milioni.
Huyo ndo slay huyo.
Yes, kwangu sasa mimi.
Debby kwako umekaaje mtu wangu?
For real, slay ni yule mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anaonekana ni mtu ambaye wanasema ni gold digger kwa namna moja au nyingine. Yani unakuta she's after something, kwamba kupata kitu fulani lazima afanye kitu fulani. Yule ndio anaitwa slay queen. Tukianza kwa mfano, let's say nini maana slay?
Yeah.
Slay ni kuua kwa namna ya Kiswahili.
Killing.
Killing.
Yeah.
And queen ni malkia, as you know.
Oh.
Yeah, so ukicombine pale tunapata slay queen. Kwa hiyo nia yake ni kuua kitu, ndio maana ni gold digger. So anafanya kitu kwa sababu maalum.
Oh.
That's the meaning of slay. Ana sacrifice. Iwe ni mwili wake, iwe ni chochote, lakini as long apate kitu anachokitaka kwake kwenye maisha yake. Yeah, hao ndio wanaitwa slay queen.
Sema maslay kwa kudanga.
Of course. Hiyo ndo namna moja ya utafutaji kwao.
Hapo ndo tunapoua hapo.
Yeah, hapo ndo tunapoua. Killing. Of course.
Mwanangu ashai kukua watu.
Kuuliwa au kutokuuliwa inakuwa ni point ya mtu mwenyewe. Kwa mfano Masinde hapa.
Yeah.
Ili ule hela yangu ni lazima uwe umeniconverse kwenye kitu cha faida. So kwenye kitu ambacho Mungu kakupa bure, mimi nitoe hela yangu. Ni ngumu kwa sababu mwisho wa siku ninayo akili. Kama mimi nina uwezo wa kuandika ngoma kali, hit song, mashabiki wakacheza, sidhani kama nitashindwa kukushawishi wewe uwe wa kwangu. Lakini pia nikishindwa na biashara, mimi na wewe kibiashara kwa hicho ambacho nataka uuze ili uniue, nitaacha kwa sababu kuna watu wa size yangu.
Subiri kwanza mwanangu. Hapo hapo ambapo umesema kwamba kama tunaandika ngoma kali zina hit au sio bana, uwezi ukashindwa kumshawishi uwe hapo sio.
Yes, yeah.
Debby unamsikia?
Of course, namsikia.
Yeah.
Kitu kimoja tufanye mwanangu. Hatushindwi kumshawishi Slay.
Yaani labda umeninukuu vibaya. Kama ninao uwezo wa kutunga ngoma kali ikawa hit song.
Kama una uwezo wa kutunga ngoma kali ikawa hit song, ndio?
Hit song, si ndivyo bwana? Basi yule ambaye nitakuwa anamhitaji kwa lengo la kuwa naye, si ndio? Simshindi kwa sababu lazima niangalie mimi ni nani, naenda kumwambia nani ili iweje, si ndio? Lakini kama kuna mtu ana lengo lake ili yale hela zangu, si ndio?
Yeah.
Huwezi kula pesa yangu bro kama sijaamua kukupa. Yeah.
Hivi ukishajua kama mtu ni slay au sio bwana?
Yeah.
Debby hapa ndo slay wetu leo.
Yes.
Yeye ndo slay queen, yani ndo muuaji mwenyewe sasa. Ngoma gani ambazo unaweza ukamtungia tu? Tuanze na ngoma au sio kwamba hapa hapa chap chap kwamba au mistari gani ambayo unafikiri kwamba Debby atashawishika hapa?
Kabla sijaenda kwenye mistari, kwanza lazima huyo slay ambaye namtaka, niwe namtaka, nimeandaa strategy ya kumtaka.
Tumtake hapa sasa hivi, tumtake Debby hapa.
Nisikurupuka. Ngoja nikwambie, kama nimekurupuka kuna mambo mawili bro. Kwa sababu elewa huyu hapa ni muuaji malkia ambaye yeye anachokitaka tu ni kwamba mimi ni ugali wangu uende sawa, haijalishi watu watasema kitu gani, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi si ndo msanii nimemtaka, lazima niendane naye. Lakini kwenye kuendana naye nikichanganya mfumo wangu kwamba mimi hela yangu hailiwi kizembe, simpati. Unajua kwa sababu gani? Ni watu wawili ambao kila mtu ana mifumo ambayo hachukuliki poa. Yaani yeye siwezi kumpata kirahisi, lakini pia mimi hawezi kunipata kirahisi kwa sababu mimi nina mfumo wa kutokulika. Sio, umenielewa?
Nakupata.
Ila sasa kama nikimjua, yani akiniruhusu tu nimjue, si ndivyo? Madhaifu yake yatamponza endapo pia akiwa naye ana uhitaji wa mtu kama mimi. Sio, umenielewa?
Ngoja kwanza mwanangu, mimi nachokitaka hapa, yani nachokitaka hapa wanangu. Mimi nafikiri wanangu mnanielewa.
Aha.
Tuashumu sasa, au sio bwana?
Ndo huyu. Hebu mimi anachapiwa wimbo.
Anachapiwa wimbo anaeleweka hapo.
Anachapiwa vizuri.
Tumchapie sasa.
Una rangi ya Kibantu, nywele kucha vyavutia umzuri, mdada wala haunaga makuu.
Wewe. Yeah.
Sijawahi kusikia pahala unadanga, unafanya roho yangu sum tum kuruka kila mada la tawala jina lako. Haipiti siku bila mimi kukutaja, sifa kwa sangoma kaifanya kazi ulogo umenchabanga.
Noma sana mzee wangu.
Kama mpiga ngoma silifuti jasho midadi imepandana.
Yep.
Simpati hapo.
Hapo umempata. Wewe Debby unachomoka hapo hivi? Si wewe sifa kwa sangoma wewe sifa kwa
Nachomoka.
Eti wewe mchawi mwenyewe hata kama wewe karoga vipi ya.
wewe sangoma umemsikia wewe eh? Hapo unachomoka.
Nachomoka. Nachomoka.
So case Debby hivi Slay Queen au sio bwana mtu wangu?
Yeah.
Uslay unaanza kwenye sura kwanza au zile vitu vya samani ambavyo unamiliki miliki mandinga mandinga nini manywele kutoka huko Brazil nini?
Yaani mimi naona uslay unaanzia kwenye pesa. Mtu anaweza akawa yuko very personal lakini akiwa na pesa, akiwa na mule pesa, pesa inambadilisha mtu. Do you know that? Pesa, mtu akiwa na pesa anaweza akanunua anything. Nywele ya gharama, akafanya makeup, akafanya kavaa nguo ya gharama. Na akiwa hayupo kwenye vile vitu yuko very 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 bad. Huwezi mjua kama she's that. Lakini akiwa kwenye hali ya slay, akiwa na ile hela, she's very beautiful. Yeah.
Kwa hiyo uslay mchawi pesa kwanza.
Mchawi ni pesa.
Ndio maana anadanga ni.
Of course. Yeah.
Sasa mfano sasa kama mimi hapa hivi. So mimi bwana. Mdada sasa, mdada yani kwamba ana ndinga kali, anapendeza nini, nywele fresh.
Yeah.
Huyo naye ni slay. Yaani hivyo tu, yani ana kicrown chake nini, yani maisha tu mazuri.
Slay anajulikana na anaonekana. Yaani ndio maana nakwambia slay kwanza, kwa mfano let's say kama mimi ni slay. Najua kitu ambacho nataka kutoka kwako au najua kitu ambacho nataka kutoka kwa huyu.
Yep.
Kwa sababu nilishamuona, kwa mfano let's say huyu ana pesa. Nitatumia any means, hata kama yeye hanitaki, nitatumia njia zozote zile hata nitaka.
Jamani, jamani, kumbe kuna njia zote ambazo mpaka mtu aingie kingi.
Zozote, but yani mpaka ataingia kingi, 10 kwenye 18 zangu ataingia. Yeah.
Mwanangu utaingia hapo hivi? Akikutaka hivyo wewe namna gani slay kashakutaka sasa. Alafu unasema kwamba wewe mpaka sio namna gani vipi?
Yaani narudi kwenye point yangu. Ukimzungumzia Masinde na Juma ni watu wawili tofauti.
Masinde. Yep.
Juma ni yule mshikaji ambaye yuko nyumbani. Masinde ni artist ambaye yuko kwenye industry, si ndio? Kama kuna ulazima wa huyo slay Kuwa na Masinde kwa sababu ya benefit zangu. Si ndivyo bro? Wewe mwenyewe unaelewa.
Nakupata.
Slay anaweza akaja hapa akaona kaila hela yangu, lakini kama yeye ni ana kitu kikubwa kunizidi mimi kwenye hii dunia au kwenye industry nzima ya kitu changu, yeye mimi ndo nitakuwa nimemla.
Oh.
Kwa maana gani? Ndio maana hata ulivyomuuliza dada hapo, uslay unaanzia wapi? Mimi naweza nikampinga pia ndugu yangu. Uslay hauanzii kwenye pesa, kwenye moyo. Lakini pia cha pili ni kwenye maisha ya kuiga. Ukiangalia maslay wengi walikuwa unakuta mtu Fatuma kabisa, yuko nyumbani kwao kijijini Mwanza huko Fatuma.
Fatuma wewe.
Lakini kitendo cha yeye kufika tu Dar es Salaam au bwana Arusha hapa, si ndivyo bwana?
Yeah.
Lazima aitwe Feti au Fifi. So unajua zile, lakini atakuwa Feti kwa sababu ya mazingira ambayo anayatamani.
Fetilicious.
Kutoka hapo kwenye moyo, bwana mimi nina shape, bwana mimi mzuri, au sio bwana? Lakini pia nina muonekano wa bei rahisi kabisa kutoka kijijini kwetu. Kwa nini nisipige kigodoro hapa? Lakini pia kwa nini wauni nisiwadatishe? Sasa hapo ndio itakuja tamaa yake na moyo wake. Lakini pia unaweza ukamkuta mdada mzuri kama huyu anapiga mapigo mazuri, mtoto anang'aa na gari kali, alafu bro humng'oi. Kwa mimi hili ni kama huyo Slay atakuwa na faida kwangu kama Sinde Bad. Brother, nitampa pesa anayohisi yeye kwake ni malipo ya kazi aliyoifanya, ila kwangu mimi nitapata kitu kikubwa. Yeah.
Kwa kazi ambayo anaifanya. Debby bwana, Debby kwa kitu nataka useme.
Of course.
Hebu nipange.
Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naenda 50-50. Si sana, siwaonei sana na wala siwatetei sana. Nataka kusema kwamba kuna two types of slay, sawa? Kuna ule slay anafanya slay kutokana na hali duni ya alipotoka. Sawa? Kutoka familia ni kwa yani familia ni mbaya, wazazi hakuna hela, yeye ndo anategemewa kwenye kila kitu. So anatakiwa sasa yeye afanye ule slay ili alishe familia yake. Na kuna wale ambao wanashawishiwa kupitia na wengine, marafiki, jamii. Ndo hizo ni aina mbili za slay. Yeah.
Ila eti wanasemaga kwamba maslay wazuri, smart kwa muonekano wa nje tu, lakini ndani simaanishi hivyo. Yaani na maisha yao mazingira mageto mageto nini na kwa miyeyusho sana.
Ni kweli. Sisi yani uslay ni yule mtu ana pretend maisha kwa jamii, lakini deep down ye reality yake ni vitu vili tofauti. Ye kwa mfano akitoka pale kwake kapendeza, kavaa wigi la 700,000, kavaa kiatu sijui cha shingapi, lakini ndani hana kitanda, analala chini, hana maybe hana kabati, nguo kazipanga chini, hayo ndo maisha yake. Yeye ndo anafanya kitu kufurahisha jamii, lakini sio hali yake uhalisia. Hiyo ndo tunaita uslay kwa namna moja.
Kumbe mazingira ambayo washikaji zetu wanatupanga kwamba safi tu tukiwaona hivi.
Ndio maana kuna wale wasichana ambao wanaenda hoteli za gharama just because of pictures.
Okay.
Ili wa post Instagram, mnaona kwamba expensive while they are not expensive, maisha yao hapana. Yeah.
Bwana, ushakutana na slay?
Nakutana nao kila siku.
Kiroho safi yani.
Mimi kipindi chako leo naweza nikakuharibia kwenye majibu yangu. Narudia tena. Tukimzungumzia Sinde Bad ama Masinde.
Sinde Bad, yeah. Ana rule zake mwenyewe.
Huyu Masinde ni nani kwanza? Ni mwanamuziki bro.
Ni nani?
Yuko kwenye industry ambayo inahitaji picha kali, kodi kali, inahitaji maisha fulani hivi ambayo hayahitaji kasoro ya aina yoyote.
Yoyote.
Huyu Masinde lazima akutane nao kwa sababu mimi club ndo sehemu yangu ya kujifunza bro. Si ndio? Lakini pia viwanja ambavyo wanapatikana watu wa aina hiyo na wasanii wenzangu ndo naenda. Lakini pia dada amesema Slay anaweza akawa hana kitu ndani. Si ndio? Yani msafi nje, ndani mchafu. Wapo pia maslay ambao ni wasafi ndani nje, si ndio? Lakini pia na ndani.
Kuna depend, si ndio?
Kwa maana gani? Kuna Slay ambaye alikuwa anaiga
Ila kama
akaingia mchezo sasa. Akaingia mchezo ukawa unamlipa.
Kitu ambacho nimemuelewa DB kwamba wapo type mbili, si ndio?
Yeah.
Kuna wale ambao kweli do zipo nini kilo safi, alafu kuna wale ambao ndo miyeyusho.
Sasa si ndo wale nilokuambia yeye ni Fatuma anataka aitwe Fif au Fet, si ndio?
Ndo wale kuna Fetilicious yale.
Anaiga sasa ili afikie hatua ile ya wenzao, si ndio? Lazima kamenyeka. Ila kuhusu kukutana nao, mimi nakutana nao, lakini ukiniuliza kama Juma sasa, sitaki hata kuwaona. Kwa sababu mimi hapo msikitini sana bro.
Hutaki kabisa.
Nitakuwa mtu wa shikamoo sana. Nitakutana na wapi, wapi na wapi bro.
Hivi kwa mtazamo wako, Slay, yani zile lifestyle ambao wanaishi, unafikiri kwamba ni unyamwezi fulani hivi?
Yep.
Yani kwa mtazamo wako unahisi kwamba kuna ile kwamba nikiwa mtu fulani ndo nitaonekana mnyamwezi in town, au sio? Wewe unaionaje kwamba dada zetu wanavyopiga ile Slay Queen nini, kwamba ni ushamba au ndo unyamwezi?
Tukirudi tangu mwanzo wa uumbaji wa Mungu, Mungu bwana fundi sana.
Back in the days huko.
Mungu yeye alituumba kwa uhalisia.
Uhalisia.
Waafrika na wenzetu weupe ukawekwa gap hapo. Nataka unielewe kidogo. Mfano sheria zilivyotungwa, mtu akitembea utupu yani bila nguo, tunasema ni kosa kwa sababu ya misingi yetu, si ndio? Lakini hakuna kosa wewe kutembea utupu ukienda kwenye uhalisia. Kwa maana gani? Hakuna aliozaliwa na mavazi. Sasa nakuja kwenye jibu lako.
Debi, unasikia? Unasikia?
Nakuja, kuna uhalisia na mfumo. Yaani mifumo tumejiwekea.
Ndio.
Sasa umeniuliza kwamba unadhani yale maisha wanaoishi wao ni unyamwezi au ni ujinga? Jibu liko tu wazi. Mwafrika kwanza haruhusiwi hata kutukana mbele za watu.
Mama yangu.
Yaani sisi kwetu ukija kwa Wazigua au Udigoni huko huruhusiwi kula. Yaani baba mpo mezani mnakula afu baba yako kabla hajamega tonge la kwanza wewe umemega, ni kosa. Ndio ukajiuza na mwili. Alafu useme unyamwezi.
Noma sana.
Yeah.
Debi. Debi bwana, Debi unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini?
Nataka nikwambie kwenye hilo swali lako kwamba umesema muuliza?
Nipange.
Ameuliza kwamba yale maisha ambayo wanaishi wao, vile ambavyo wao wanahisi ni unyama. Kwenye jamii sasa ipoje? Ni unyama au pia wanakosea kwa namna gani?
Narudi kwenye point yangu. Sitetei, niko 50-50.
50-50 kwa Debi, 50-50.
50-50. Tunakuja. Hakuna mwanaume right now anaenda kuoa slay.
Hakuna.
Hakuna. We mwenyewe huwezi kwenda ukamuoa slay ukamweka ndani.
Mimi sitaki bwana.
Lazima utafute wife material. Sawa? Ndio maana yani sijui nikuelezaje swali lako, lakini ina big nanili kwenye point kubwa. Wanaume sasa hivi wanaotumia wale maslay kujifurahisha. Sawa? Lakini deep down anajua kitu anachokitaka. Kitu anachokiweka ndani anakijua ni kipi. Kitu, I mean, wife material anamjua ni yupi. So wale unaenda club unakutana nao, utaenda utalala nao, utamaliza, utaachana nao. Unaitaga hit and run.
Hit and run.
Yeah.
Wanangu wanaelewa. Debi, tukikuita slay, una feel nini au imekaje kwako? Kama Debi mbona kama slay?
Kwa kweli
So mbona Debi mbona slay queen?
mimi nitafikiria kwa namna mbaya kwa sababu I'm not slay kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu mimi binafsi sitegemei pesa za wanaume. Yeah. I do my own stuff. Sawa? Najigharamikia alone peke yangu. Endapo nikishindwa ndo nitamuomba partner wangu mimi.
Partner.
Yeah.
Tuzingatie kwenye partner hapo.
Na endapo.
Endapo lakini. Yeah.
Lakini nikiona kwamba this I can handle, naweza nikafanya. Pale ambapo ninaposhindwa, I can. Ndio naweza nikaomba for help. Yeah.
Hivi kwani maslahi kwamba yani mtu ukiwa unavaa zile culture zetu, tuzungumzie kibongo bongo, yani zile culture ni kwani uslay na culture ni vitu ambavyo haviendani ndani, yani imekaje? Mbona uslay lazima mtu abandike bandike ma makeup, yani ikoje?
Haviendani na culture yetu ya Bongo.
Ina maana mimi nikipiga baki Masai niko smart, nywele zangu nimezini kwa hiyo nakuwa so slay yani.
Unajua mtu smart anaonekana kasuka kapendeza, kama ni kucha katengeneza lakini sio refu, yani very short, very clean, kavaa yuko smart, ananukia vizuri, kutana slay. Kichwani ameweka rangi ya purple, kijani, blue, kucha ziko ndefu, kufua hawezi, kuosha vyombo hawezi, kupika hawezi, ndio ile kuagiza chakula, kufanya fanya hivi, yo, vitu fulani, kunata, wanataka kunata.
Vitu fulani hivi.
Yeah.
Sasa kwenye kunata sasa nataka mwanangu Masinde.
Yep.
Kwa nini sasa? Yani yale mazingira si wewe umesema kuna hata ila kuna ile kwamba jamii tunawachukulia ama maslahi kama ni watu ambao kama mashauzi mengi wananata kama anavyosema Debi.
Yeah.
Umeona hivi kwani tunawachukulia kama hivi? Mimi nafikiri hata wewe unawachukulia hivyo hivyo.
Kwenye kunata kwa mwanamke kwanza suna.
Sunna.
Tukienda in general kwa mwanamke. Hapo tunamzungumzia mwanamke.
Generally sasa.
Alafu dada akaongea kitu kizuri sana.
Mwanamke.
Mimi uzuri sisomi dini yoyote kwa sasa. Na nasoma sana Uafrika. Umeona umezungumzia issue ya culture. Kwanza ukisema culture inabidi uambie wasiosoma kwamba ni tamaduni.
Tamaduni.
Kwanza anayevaa tamaduni hawezi kukaribia uslay queen hata kwa 2%. Mfano twenzetu kwa Wahadzabe. Unajua wale wanakaga porini? Yes. Wale ukienda kwao, sorry kama nitakosea, wanaheshimu sana sehemu ambazo huwa mtoto ndo anapatikana. Lakini huku juu huku ni kawaida. Kama umewafuatilia. Tukiruka zaidi South Africa, Botswana, si ndio? Kuna kabila fulani hivi. Wenyewe pia wako hivyo. Sasa wale pale ukiangalia wanaishi kwenye culture ya Afrika, si ndio? Lakini yule pale bro huwezi ukaenda tu hata umguse. Sio umenipata? Tukirudi kwenye swali la msingi sasa.
Kunata kwa mwanamke ambaye ni suna ni yule ambaye ananata ili wewe ujipendekeze mwanaume umpate yeye afurahi. Maana wanawake hawa dada zetu huwa hapendi yeye awe sababu ya wewe kumpata. Yeye anataka atengeneze mitego alafu wewe mwenyewe ujimalize ili baadaye ajifanye kakupa muda umpate, si ndio? Sasa tukirudi kwenye kunata kwa maslay queen wa kucha ndefu afui, tunarudi pale pale. Yeye kwani alikuwa anaiga nini? Matamanio yake alikuwa ni yapi? Kama alitamani apate pesa kwa ubwete, sasa atafuaje? Huo muda unafua yeye masaa mawili kufua mashuka.
Noma.
Si anapitwa na mambo mengi.
So poa.
Kwa hiyo kama mwanamke ananata ili atengeneze ile physical yake kama mwanamke, huyo ni sawa, lakini huyo anayenata ili apate pesa ya Sinde Bad anichomoi.
Bwana, pesa ya Sinde Bad bwana, noma sana. Nyie maslay nyie, Sinde Bad mnamsikia watu wangu. Ila kikubwa ndo vile vile, mimi nafikiri kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. Msitue mshikaji wako IAA Media TZ, tunatisha kama ilivyo Kizumba House location hapa hivi hivi. Hebu nikuulize mtu wangu, wewe masuala ya mapumziko yako unakuwa unaitumiaga wapi? Sehemu ya kujiachia, kujivinjari. Mimi nafikiri kwamba sasa nikusanue mtu wangu, Kizumba House mzee wangu, masuala ya barbecue yale, masuala ya kurest, yani kupoa poa nini. Noma sana wazee wangu. Si unajua inakuwa ile hot hot ile mbaya watu wangu. Yaani mambo kama haya Kizumba House inakuwa safi safi. So kama una partner wako na vitu vingine, mnaweza mkatisha hapa Kizumba, alafu utanipanga watu wangu. Debby.
Yes.
Sawa, ndio umeniambia sawa, sababu nini, sijui wengine wanaiga sijui nini, ila mimi nataka kujua ile haswa haswa haswa, au sio bwana? Si, mtu yani anahamasishwa na nini mpaka anakuwa slay? Ni tabia ya mtu au ndo kufuata mkumbo au imekaje?
Na kujibu tena swali lako.
Nijibu tena.
Kuna ile kufuata mkumbo na kuna ile hali duni ya kimaisha.
Hali duni ya kimaisha.
Sio kila mtu slay ni anafanya kwa kupenda. Na sio kwamba kila mtu slay anafanya ile kitu kwa furaha. Unajua pale unapofanya slay kwenda kulala semi na mtu kama babako, ile ni kujisacrifice pakubwa ili at least upate kile kitu ambacho huna, uendeleze maisha yako. Yule mtu atuiti anafanya slay kwa kupenda. Anafanya slay kwa kukidhi mahitaji ya familia yake alipotoka. Yeah.
Kwa pale anajibrand ili apate zile, si unajua.
Yeah, of course.
Kitu gani ambacho unafikiri kwako pia itakuja wewe kwa upande wako, wewe kama wewe, kwamba kipi ambacho slay it's okay kwa upande wao, kwa lifestyle lao, afu kipi ambacho wanafeli kwako, afu mwanetu pia tupange hapa.
Mimi kwa napoona slay fine, hiyo kwenda kuenjoy sawa, kila mtu this life, ili maisha ni mafupi, you know that. Tunaishi once, haturudi kuishi mara mbili.
Yeah.
So wanavyojiachia, wanavyokuwa, wana have fun, wanaenda same vacations, you up, it's fine, it's okay. Wana enjoy, wanaona some different places, it's fine. Lakini pale ambapo wanakosea kwenda kulala na watu ambao ni umri zaidi ya wazazi wao, wanapofeli.
hapo ndo wanapofeli, Hapo ndo wanapozingua.
Unakuta mtu analala na mtu ana miaka 50, 60.
Noma. Si rojo kuoa watu na visukari jamani. Sasa miaka 50 mtu sima pressure au visukari jamani, maslay
Licha tu ya nani, anamchanganya babu mzee wa watu, licha tu anavyomchanganya. Pia kuna magonjwa, you know that. Magonjwa ni mengi. Sasa wale sio vizuri.
Mimi nafikiri hapa ndo hao wanaitwa masponsor, si ndio?
Of course.
Yo Sinde.
Kwa upande wangu mimi namshukuru sana Mungu.
Alhamdulillah.
Lakini pia nashukuru sana machifu wote wa Afrika. Mimi sijawahi kusema yes kwenye no.
Machifu wote?
Kwanza mimi kama unatafuta tu pesa kwa ajili ya kitu ambacho ilibidi ukigawe bure kwa bure kwa mmeo au mtu ambaye ndo ana uhalali na wewe, kwanza hapo hakuna cha usawa. Yaani dada tu kaenda mbali kusema sikulala na mzee. Uzuri bwana Afrika iliainisha zamani. Ndoa na mtu anaweza kaolewa hata na babu.
Babu.
Kijana mdogo anaweza kumuoa bibi kwa ndoa, yani maana yake uhalali.
Uhalali.
Yaani sina kutaka.
Mimi sijajibu swali langu sasa.
Nenda.
Hapo tukuweke kwa mbibi hapo, wewe mbibi.
Mbibi kama natakiwa kumuoa, si ili mwanangu nikualike uje harusini. Si ndivyo media nzima mnakuja sio?
Tule mchele nini,
Yes, mimi naoa kwa sababu naoa. Lakini kama binti katoka alikotoka akaona kwamba riziki ambayo italetwa kwa Mungu na Mungu inachelewa, kwa hiyo akaitafuta kwa pupa wa kutembea na baba zake. Mimi wewe kwangu hawezi kuwa sawa. Lakini pia jibu langu la pili pia itakuwa no vile vile, kwa sababu ukishaitwa Slay Queen, huo uuaji wako, afu unajiita malkia, hakunaga malkia muuaji. Nchi zote ambazo zina malkia, malkia yeyote popote pale huwa anakuwa ni mshindi kwenye jambo fulani, anakuwa ni kiongozi kwenye jambo fulani. Mtafutie kiongozi ambaye anaongoza mambo ambayo yanamchukiza Mungu duniani. Ukimpata nitasema yes. Ila kama hakuna kiongozi ambaye anaweza kaongoza uovu, no.
No.
Yeah.
Hivi Fanya kitu kimoja nangu. Hapa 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 kwa Sinde Boy. Sinde Boy, kwa mtazamo wako kitu gani ambacho unatamani kukifanya ambacho kwa sasa hivi kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa kisheria, ila kwamba ikatokea chance wakatangaza tu jaji, bunge au yote kwenye mamlaka kwamba bwana fanya kitu fulani ndani ya kama dakika 5 hivi, sekunde kadhaa, wewe ungefanya nini?
Sijajua kama itakuwa ni kosa kisheria, lakini kama ikiwa ni kosa kisheria, kitu ambacho mimi nakitamani, nilikuwa natamani tuishi yale maisha yetu ya zamani, yani ya Kiafrika kweli. Kwa maana gani nakwambia hivyo? Yani ili story kama Slay Queen, Brother Man zisiwepo, yani kwamba kuwe na mshikaji ambaye anataka jamaa. So huyu mjamaa bwana, huyu mdada, yani natamani nielewe. Simesema kitu katiba nakuja. Sinde Bad kidogo na maneno mengi.
Sinde Bad.
Nikisema hivyo kwa maana kwamba katiba kama ingeruhusu, kama ni kosa lakini yani katiba kama iruhusu watu tuweze kuishi kwenye misingi ya Kiafrika. Yani tusiwe tunapangiwa wa Afrika, yani labda mimi ni Muislamu, Mkristo. Yani sio, umenielewa ile tuishi yale maisha ya Afrika ambayo hayana limitation ya mambo ya kigeni. Si umenielewa? Haya yote yasingekuwepo.
Hivi mshakujiulizaga kwa nini malori yanatembea usiku?
Mimi nishajiuliza na nikapata jibu.
Kwa jibu lako wewe?
Hapana.
Tupe jibu lako sasa.
Malori kutembea usiku ni kwa vigezo viwili au vitatu. Kuna lori hapa moja la mafuta, lingine mizigo.
Viwili au vitatu.
Bro, mzigo ni tani za kutosha. Alafu unajua wale washikaji wakitembea barabarani, wewe mwenyewe anavyokuwa hiyo sehemu yake. No mama mjomba. Alafu mwendo wake sasa kama kobe. Kwa sheria zao zinakuwa usiku ili wawe salama kwa safari zao, lakini pia waweke salama wengine ambao wanatumia vyombo vyenye kasi kuwazidi. Kwa mwisho wa siku sababu za kiusalama ndio maana ikawa hivyo, lakini pia hakuna sheria inayosema moja kwa moja kwamba lori lisitembee mchana. Lakini kama ni mchana wenyewe huwa wana limit zao fulani hivi kwamba bwana jamani mwendo wenu nyinyi fulani, lakini pia ukiona kuna kona kadhaa, mita kadhaa, basi hebu fanya namna fulani kama kupaki sehemu hivi alafu watu wapite. Ila kuanzia saa 1 usiku hapo baba, sio unaona wanavyokuwa nao wanaiva. Jichanganye sasa.
Debby bwana, hivi maslay bila makeup hawatoboi, si ndio? Bila yale makucha makucha marefu hawatoboi.
Hawatoboi.
Hivi kuna slay mshangazi hivi, maana maslay wengi mimi binafsi ninakutana nao wale ambao mazingira kama yako hivi. Umeona bwana? Hivi kuna wale slay lishangazi afu li slay nini?
Unajua inategemea na umbile la mtu. Mtu anaweza kuwa na miaka 30 na umbile dogo na akaendelea na uslay.
Kuna wale wengine unaona kabisa age go.
Age go, hapo hamna kitu. Sasa inategemea na umbile la mtu. Mtu anaweza kuwa na miaka 30, 35 lakini ana umbile dogo. So huwezi jua uko busy na uslay wake, maisha yake yanaendelea.
Maslay wataiona ndoa? Au ndo kama ilivyotupanga?
Ni uongo. Ndio maana tunarudi pale ambapo wanaume wanajua kitu wanachokitaka. Mwanaume hawezi kuoa slay, hawezi peleka kwa mzazi aseme mama huyu ndo nayemuoa. Unampeleka nyumbani kwenu mtu ana makucha?
Si urembo, tunavutia nini?
Anapikaje chakula cha ukweni? Unampeleka mtu amesuka nywele za kijani.
Yanga.
Yanga. Njano. Sijui watu watu. Unampeleka mtu kavaa suruali imechanika huku, mapaja yote yako wazi. Unampelekaje mtu kwenu kama huyo?
Hiyo ndo mbaya sasa.
Yeah.
Hiyo ndo mbaya.
Of course.
Ulivyosema Yanga hapo hivi, umenikumbusha mshikaji wangu hapa hivi. Hem, tutajie wachezaji watano wa Yanga.
So wote.
Wote,
Watano sio?
Basi tutajie wote.
Wacha tu watano twende kama unavyotaka.
Mbona kama
So msemaji wa timu, lakini mimi ni fans wa Yanga, naipenda sana Yanga bro.
Ndio.
Diarra golini. Kuna mwanetu mmoja pale wa Tanga kabisa. Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Si ndivyo bwana, lakini kuna Job. Au sio? Dickson Job. Si unampata ndugu yangu? Kuna Nkane. Mtoto mdogo fulani hivi ambaye ana maajabu mazito sana.
Yeah, Nkane.
Lakini kuna huyo jamaa huyo bwana ni hatari huyo. Malisa kuondoka tu kaja yeye Boka. Ni hatari ndugu yangu.
Huyo ndo mbaya.
Sawa bwana, lakini tukiachana na Boka kuna mshikaji fulani hivi, sijui kama ni kweli babake, sijui ni mfalme, sijui propaganda, lakini anaitwa Prince Dube Mpumelelo.
Prince Dube?
Huyo huyo Mpumelelo Dube. Alafu kuna mwingine anaitwa Chama. Wenzetu kidogo wale wazee wa sanda wanamuita mzee. Noma. Kuna mechi moja hivi alitoa assist 4 na goli 1. Tangu hii nchi iumbwe hajawahi kutokea mtu wa hivi.
Toka nchi?
Niendelee au?
Inatosha, inatosha. Debby bwana, tumemsikia mshikaji wetu hapa, au sio? Tumepiga piga mastori nini? Mbona kama kuna kitu nataka umuulize?
Hapana.
Serious.
Yaani mimi ninachotaka kusema is kwamba wanaume nyie hamtoshekagi.
Sio kweli ba.
Sisi tena. Sisi tena.
Ni kweli.
Sio kweli.
Ni kweli.
Sio kweli.
Mwanaume hamna haja hapajawahi kutokea mwanaume akaridhika
Duniani.
Duniani.
Sasa Debby tukiandamana.
Kuridhika kwenye nini?
Kwenye nini? Wote hapa tunakuangalia wewe sasa, kwenye nini?
Yaani mtu mwanaume unaweza ukaoa ukamweka mwanamke ndani lakini still ukatoka nje.
Wakristo au Waislamu?
Kote.
Sasa kwa Waislamu najitetea hapo. Kina Juma sisi. Mwenyezi Mungu kwanza akasema hivi, waoweni
Weni.
kwa mali zao, kwa uzuri wao, hofu ya dini yao, lakini pia na familia wanazotoka.
Wow. Yao.
Unajua maana yake?
Ndio.
Sasa mwanaume kuambiwa tumeambiwa waoweni kwa maana gani? Dada yangu wewe, tutaongea kwa falsafa kidogo. Umeona mwezi wenye siku 28, 29, 30, 31, wewe huo unakuwa hauko sawa mwezi mzima.
Yeah.
Si ndivyo? Sasa Muislamu anaruhusiwa kuwa na hao wanne, lakini uwajulie hali.
Wanne.
Bwana mwanamke wangu si Mama Sandra ndani.
Mama Sandra.
Najua yeye kwenye siku 31 kuna zile siku 7 za kwake yeye ambazo yeye anakuwa busy na mambo ya kibiashara. Si umenielewa? Kanielewa? Natakiwa kumtafuta Amina ambaye kuanzia siku 7 za kuanzia pale mke wangu ambapo anakuwa kwenye biashara.
Yupo kwa busy na biashara zake hizo.
Yaani nihakikishe naenda na hizo kalenda ili wanawake zangu wakiwa hao wanne, si ndio? Niwe mimi niko fit kila siku ili nisitamani.
Lakini hapo tunasemea Waislamu ambao wameshika zile dini swala tano.
Huyu anajua ana
Sasa tunataka nikujibu, lakini pia kwa Wakristo huwa kuna ile hofu ya Mungu na kiapo. Unajua tunapoongea vipindi kama hivi ambavyo dunia nzima inaona, tusiende tu kwa kukandia tu au kwa kusikiliza mawazo ya mtu mmoja kama dada alivyosema. Wakristo pia huwa wanakulaga kiapo unapooa. Tena kiapo chao kigumu sana wenzetu. Maana kile hamwachani. Si ndio? Sasa dada, mwanaume anayemzungumzia hapa ni mwanaume ambaye ana tabia pia za Slay Queen.
Ndio kitu ambacho tunakizungumzia sote hapa.
Ngoja kwanza. Amesema wanaume huwa hawaridhiki.
Tunakizungumzia sote.
Sasa tukisema wanaume kwa sababu tayari tuna baba zetu.
Haturiziki.
Unajua mimi na dada yangu wote yeye ana baba, mimi nina baba. Ili tusimkosee baba yetu.
Na mimi je?
Wewe usikute una ndugu mtangazaji, si ndio? Mwanaume yeyote anayejielewa bro, na mwanamke anayejielewa. Ndio maana tukisema Slay Queen, si anabandika kucha, nywele ndefu, lakini sister yuko very bright.
Yep.
Mimi sikujui, lakini sister yuko very bright. Yaani ni mwanamke msafi.
Thank you.
Kuanzia unavyozungumza, ninavyokuona. Mimi kama artist ambaye natafuta ugali wangu kwa njia ya halali, wewe ni mwanamke ambaye uko vizuri. Sasa hebu imagine nakuja kwa in general wote kwamba eti wanawake hawaridhiki. Itakuchukuliaje?
Unajua nimesema hivyo kwa sababu gani? Hatujakataa kuna mmoja ambaye unampenda, sawa? Na hapo sema kwamba amridhiki ni kwamba unatoka kwa tamaa.
Dini inaruhusu sasa.
Hapana, tunakuja pale ambapo unakuta umeona umemfuata yule kwa sababu ana big nyash.
Wewe.
Sawa?
Kumbe anamzungumzia mwanaume gani? Mwenye tamaa. Bado sio wanaume wote. Au mwenzangu wewe unatamani?
Samaki mmoja akioza ni wote.
Basi kama samaki mmoja akioza. Sasa hapa nitauliza swali kwa ndugu mtangazaji na dada. Slay Queen huwa anasimama kama mwanamke au mwanaume?
Slay Queen. Slay Queen.
Ushasema ni queen, pale ni mwana.
Na maana subiri dada.
Okay.
Siku hizi kuna wanaume wenzetu ambao wana left group bro. Si ndio?
Nao ni maslay, eh?
Yeah. Of course, my slay queen.
Huyo Slay Queen bro. Sasa naomba jibu langu kwa wote. Slay Queen ni mdada ni mkaka?
Both.
Both.
Si ndivyo? Sasa kama Slay Queen ni mdada na huyu dada alitaja sifa zake hapa, huyo mdada. Sasa kweli hivi mimi nitakuwa muungwana kweli nikisema dada yangu pia samaki mmoja akioza ni wote?
Yeye ndo ni wote kwa sababu
Mi kama nishaelewa hapa mitikasi ilipo. Ila bado
Dada, nataka
thank you.
mimi cha kusema.
nimwambie dada yangu, dada nilokupenda, naongea kwenye hichi kipindi, nimekupenda sister yangu, tena Mungu akubariki, uendelee kufanya kazi ambayo unaifanya, ujitunze hivyo hivyo. Nisije nikakukuta sehemu mbaya za Slay Queen.
Mina.
Wasanii sisi tunatafutaga vixen. Mwingine Slay Queen lakini ndo tayari kwenye ngoma yangu akikaa ataenda. Si ndio?
Ataenda.
Noisemaker pale washanishauri, fulani tunamtaka. Kwa sababu kuna kitu atatuletea sisi tunaenda naye. Usiwe Slay Queen, lakini pia usije ukakaa uamini tena hii kauli kwamba wanaume hawaridhiki. Mwanaume ambaye haridhiki ni kama vile vile shetani alivyomwambia Mungu siku ile. Basi umempendelea mwanadamu bwana kuliko mimi, si ndio? Sasa wewe sikiliza. Mimi motoni nitakuja. Ila naomba nimnyoshe.
Yaani atunyoshe yani.
Sasa lakini Biblia ilivyosema kuna kizazi cha shetani. Of course mimi ukiniita kizazi cha shetani tunagombana. Kwa sababu shetani sijawahi kufanyaje? Kumuona, lakini kipo. Sasa sio kweli Slay Queen sio wote na mabrother men wa ovyo ovyo pia sio wote.
Sio wote.
Lakini wenye tamaa wapo.
Ni kweli.
Sio, umenielewa? Hii tusiweke kwenye tusi in general sana eti tuna generalize kwamba eti Kuna wanaume big nyash. Big nyash mtu atamfuata mwanamke mwenye
Hivi mwanaume naye anakuwa big nyash?
Eh, wapo ndio.
Kwa hiyo sasa hii ndo mbaya watu wangu. Kwa hiyo maana kwamba big nyash naye
Yaani wapo.
Ndo wale tunasema
kwamba
Jamani, ndio maana Yeah, yani mfano
wame left group.
wale,
Mungu hajakosea, ndio maana nikakwambia alituumba hivi mwili wetu mzima. Hizi nguo ni kwa sababu ya tamaduni ama mfumo tuliojiwekea. Sasa hebu imagine mwanaume uliumbwa kwa mfumo ule ule, uhalisia. Yaani wewe ni mwanaume baba. Alafu unakuja kuweka kidole hivi uncle. Alafu mimi sikuite tu na big nyash.
Tunamuita na big nyash.
Anaye big nyash vile vile.
Anaye bwana. Okay, watu wangu wa nguvu hapa, Mshua naongea, fanya kama keep quiet, au sio bwana? Tunaelekea kama mwisho mwisho hivi. Sasa mimi nafikiri ni time kwamba washikaji zetu kwamba neno la mwisho tuseme, haimaanishi kwamba neno la mwisho kwamba ndo unakufa, ila kwamba neno la mwisho katika hiki kipindi, au sio bwana? Link with wapange washikaji zetu.
Kwanza kabisa nashukuru kabisa kwa kuipata hii platform.
Karibu sana.
Aha. Lakini pia nipende kuwashukuru Watanzania wote. Lakini pia na Waafrika wote ambao wametenga muda wao kututazama sisi. Ila pia niwatoe hofu kwa kipindi chetu au kumjadili huyu dada ambaye ni Slay Queen.
Slay Queen.
Hatukuwa na maana mbaya wewe dada ambaye unatutazama hapo. Mwisho wa siku tunajengana kwa sababu kuna kufa. Hata uishi vipi kuna kufa. Sasa cha mwisho mimi ni Masinde, Sinde Bad, niko Noisemaker. Nafanya muziki pale. Very soon nakuja kuachia kazi zangu rasmi kwa sababu nchi hainijui. Haijawahi kuona kazi yangu. Lakini muda sio mrefu kupitia kamera hizi hizi, mic hizi hizi, tutakuja kuintroduce kazi zetu. Mimi nawapenda, lakini pia DX ambaye ni bosi wangu, Bob au Rick Touches ambaye ni manager wangu, producer wangu, anawapenda pia na amesema msife haraka ili mje muone kazi zangu pia.
Bwana msikufe. Sasa mwanangu, nafikiri ndo time nzuri sasa ya kuannounce washikaji zetu, au sio bwana? Kujipromo, wewe ambapo tunakupata, tunakupataje mtu wetu, social media, masuala namba namba nini? Airtime mtu wangu, tisha.
Namba sitotoa, lakini sehemu ambayo mimi napatikana ni kwenye mitandao yote duniani ambayo msanii mwenye akili timamu anapatikana kwa jina la Masinde TZ. Yani Masinde M A S S I N D E, Masinde TZ. Kote unanipata.
Duniani kote.
Yeah.
Facebook tupo?
Yani mimi duniani kote brother. Facebook pia ni mtandao, lakini ninaye page. Ile ya kuwa tuna kawaida afu unakuta wale mliosoma nao wote ndio list inakuja hii hapa.
Noma sana Debby. Mimi nafikiri ni time yetu mtu wangu. Tutishe mwanangu kinyamwezi nini imekaaje?
Namba sitotaja.
Namba tutotaja.
Yeah, kwa jina la Instagram, TikTok, natumia Debby au Roxy. That's my name.
Bwana, hii noma sana watu wangu. Hii noma juu ya noma. Tuko na Sinde Boy, tuko na Debby the Queen, ila so slay, au sio bwana? IAA Media TZ ndo mchongo. Tuko na Make Make Story hapa na washikaji zetu ndani ya Kizumba House. Bwana, hii place noma sana. Msione kama naitaja taja sana, ila ndo vile. Ila washikaji zangu bwana, show some love, au sio mtu wangu? Ingia pale mjini YouTube, fanya masuala ya ku subscribe nini, kuwa mwanafamilia wa Link With, au sio bwana? Afu maunyama unyama kama haya mastori kwenye mic tulikwambia sisi ndo zetu, unakuwa wa kwanza kuyapata, au sio? One H behind the camera, umetisha kinoma noma mtu wangu, mzee wa sound, tunafanya kama tunasikika poa kama ilivyokuwa DOD. Bwana Alice Ali, they call me Mshua, next time.